Na hili ni jukumu la TCRA na hasa kamati ya maudhui. Tunaangalia ni jinsi gani habari tunazoangalia, na hasa tukizingatia kwamba habari za mitandaoni ndio zinazosambaa haraka zaidi. Kwa hiyo kwa kuangalia hiyo na kuzingatia maadili, pia ni kukumbushana kwamba wajibu au uhuru unaendana na wajibu. Na kwa hiyo tulikuwa tunasema kwamba tuangalie hilo katika uchujaji wa habari tunazoziandika, halafu kujali faragha za watu binafsi iwepo tu pale inapobidi kwamba hiyo faragha labda inabidi ivunjwe, lakini ipitie kwenye vyombo stahiki. Halafu matumizi ya lugha, kwa vile mitandao inakwenda haraka, inaonekana na wengi, tuwe na umakini wa lugha ambayo inajenga na inafuata utamaduni wa Watanzania. Halafu lingine ni matumizi ya vyanzo vya habari na usambazaji. Tuwe makini, sio kwamba kila mtu anaweza kusambaza hizo habari. Tuwe tunaangalia hii habari imesemwa na nani na je inapaswa. Na tunavyosema mambo ya vyanzo vya habari na usambazaji, tuangalie ili tunasema pande zote mbili, ule mambo ya weledi yazingatiwe, na katika kufuata weledi wetu basi tunaipa tasnia yetu heshima.
Kumekuwa na changamoto moja kwamba wanao misuse, sawa, ni wale ambao hawajulikani, unakuta hata jina analotumia ni tofauti na uwezo kumpata hata ukimtrace. Sasa sijui mna mkakati gani wa kuweza kumonitor vitu kama hivyo?
Hilo swala la wale ambao wanatumia hawajui maadili limezungumzwa hapa na wadau wengine wamelileta wakalizungumza, na kwa hiyo na wengine wakasema kwamba kuna haja ya kukutana tuweke sisi mikakati pamoja na TCRA. Kwa hiyo hayo yote tumeyakubali, na lengo ni kwamba muda hautapita muda mrefu TCRA itaita hawa wadau wa mitandaoni ili tuweze kukaa tuone tunawezaje kufanya kazi kwa pamoja, kwa sababu lengo ni kujenga nchi yetu, kulinda usalama wetu na kujenga maadili ambayo ni ya Kitanzania.
Mkakati wa kurasimisha hizi online TV umefikia wapi labda?
Mkakati wa
Mpango wa kurasimisha hizi online TV.
hilo ni jambo ambalo bado linafanyiwa, na katika muda stahiki basi mtaarifiwa.